Maisha ya rohoni na mwilini yamejaa mashindano ya kila namna, ikiwa unataka kuvuka katika hatua mbalimbali za maisha. Hakuna stage yoyote ya maisha utasogea bila kwanza kukutana na mashindano. Naona Biblia iko wazi kabisa. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Maana silaha zetu zina uwezo katika roho hata kuangusha ngome. Sehemu nyingine anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Katika kitabu kile cha Yeremia 15:9 mpaka 11 inaeleza wazi kwamba maisha ni mashindano. Ndio maana huwaga nasisitiza Mungu akutie nguvu, usichoke, usilalamike, usideke. Maisha ni mashindano. Ona Yeremia inavyosema, mwanamke aliyezaa watoto 7 anazimia, ametoa roho, jua lake limekuchwa ungali wakati wa mchana. Nikasema ogopa sana hii hali, kuzeeka kabla hujazeeka, kushindwa kabla hujashindwa, kufa kabla hujafa. Yaani jua limekuchwa wakati kungali mchana bado. Wakati wazee wa miaka 50 wana maono, kijana wa miaka 30 huna maono. Umesha kuchwa kwa jua wakati kungali mchana. Alafu anasema hivi, ametayarika na kufedheheka, na mabaki yao nitawatoa kwa upanga mbele ya adui zao, asema Bwana. Ona mstari wa 10. Ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana na dunia yote. Hakuna mahali kwenye maisha unapenya hivi hivi. Na ndio maana maisha haya usipoomba. Kuna mtumishi mmoja ameandika kitabu chake kinaitwa Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana. Mimi zamani nilikuwa sijui kwamba hadi wachawi wanafunga na kuomba. Yaani wewe Mkristo ukufunga na kuomba, huombi, wachawi wanaomba. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alialikwa nchi fulani, sitaitaja, alitokea hapa hapa Tanzania. Alipoalikwa alifanya maombi ya siku 3 kavu. Anautafuta uso wa Bwana. Mungu, ninaomba nikienda kule neema yako iwepo, nguvu zako ziwepo, unitumie kwa kiwango. Si unajua international unapewa na sadaka kwa dola. Alipofika siku ya kwanza, wow, was awesome. Nguvu za Mungu zilikuwepo pale. Alipiga injili moja imenyoka namna hii, akaita wagonjwa, massive healing, instant healing pale pale. Lakini wakati anaendelea na maombi, akaletwa mama mmoja ana pepo. Alivyonyanyua tu mkono kutaka kusema kwa jina la Yesu, yule pepo akamwambia nyamaza. We umetoka Tanzania umefunga siku 3, mimi hapa nimefunga siku 7 ili mkutano ukwame. Ukiangalia kweli, nataka nikuonyeshe maisha ya rohoni ni mashindano. Yule ndugu akufanya ubishi. I'm telling you a true story. Akasema naombeni rudini na mgonjwa wenu. Sasa unajua mtumishi wa Mungu ku give up mbele ya pepo sio kazi nyepesi. You must be humble down to earth. Aliporudi hotelini akawaambia wahudumu wa hoteli na wenyeji wake, kesho sihitaji mtu kuja kugonga kwenye chumba changu. Sihitaji kifanyiwe usafi. Asubuhi mpaka saa 7 mchana waambie watu wa housekeeping na watu wote watulie. Nina kazi ya kufanya kesho. Kesho yake ilipofika saa 1 asubuhi, ameshaoga, ameshafanya kila kitu, ameweka Biblia yake hapo mezani. Akamwambia Mungu, nina kazi na wewe kwa masaa 7. Kwa hiyo masaa 7 mfululizo non stop. Anaomba, akichoka anasoma neno, akichoka anaimba, akichoka anaomba bila kupumzika. Masaa 7, saa 1 mpaka saa 8. Akasema Mungu ninakushukuru. Ilipofika saa 8 akamwambia Mungu, naomba unijalie jambo lingine moja. Kila lisali moja liwe sawa sawa na siku moja, ili nikijumlisha na 3 za Tanzania ziwe 10, ili huyu aliyefunga 7 niwe mbele yake. Alipofika mkutanoni siku ya pili, cha kwanza alichosema akasema, naombeni yule mgonjwa wa jana. Kabla ya neno, kabla ya jambo lolote, tunaanza na operation iliyobaki kiporo. Yule mama alipoletwa alitamka neno moja tu, kwa jina la Yesu, pepo yule akapiga kelele, shoo, delivered. Sasa nisikilize, Lazima ujue ulimwengu wa roho una mashindano, na ukiwa nyuma hauvuki. Ngoja nikupe mfano wa kibinadamu. Hii kanisa kuu hapa tunaita St. Albans, eh? Alafu ukienda pale Ilala kuna Mtakatifu Nikolao. Wakicheza mechi Nikolao Anglican na St. Albans Anglican, wote wakaenda mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu, mechi ya leo tushinde. Ukiwa we Mungu unajibuje? Wote ni Wakristo, wote wameokoka. Ningekuwa mimi Mungu najibu kulingana na maombi yao na kiwango cha mazoezi. Kitakachokimbia uwanjani sio maombi, ni pumzi. Huku rohoni lazima ujitrain, lazima ujipange, bila hivyo unapotea watakatifu.